Historia ya Idi Amin Dada wa Uganda imeandikwa katika vitabu tofauti tofauti na nakala nyingi zilizopo mitandaoni zimeongea mengi kuhusu historia ya Idi Amin Dada wa Uganda. Karibu leo tujifunze na ufahamu mengi usiyoyajua kutoka katika historia ya aliyekuwa rais wa Uganda tangu mwaka 1971 hadi mwaka 1979 alipofukuzwa na jeshi la Tanzania. Idi Amin Dada alikuwa mwanajeshi kutoka nchi ya Uganda aliyepindua serikali na kujifanya rais wa Uganda tangu mwaka 1971 hadi mwaka 1979 alipofukuzwa na jeshi la Tanzania. Alitawala kidikteta ilhali uchumi wa nchi uliporomoka na makosa mengi ya jinai dhidi ya haki za kibinadamu zilitendwa. Idadi ya watu waliouawa Uganda kutokana na utawala wake umekadiriwa kuwa kati ya 100,000 na 500,000 katika maisha yake ya kushika serikali. Amini alibadilika kutoka uhusiano wa Kiafrika na nchi za Magharibi na hasa Israel kuhamia upande wa Muammar Gaddafi wa Libya, Mobutu Sese Seko wa Zaire, Umoja wa Kisovieti na Ujerumani ya Mashariki. Hata hivyo, Amini alipata usaidizi wa ofisi ya upelelezi ya Marekani CIA iliyotuma silaha na vifaa vingine kwa jeshi lake la Uganda. Mnamo mwaka 1977, Amini alivunja uhusiano wa kidiplomasia na ufalme wa Muungano, yani Uingereza, akajitangaza kuwa alishinda na kujiongeza sifa za CBE. Kuanzia wakati ule cheo chake rasmi kilikuwa
His Excellency President for Life Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amin Dada,
VC, DCO, MC na CBE. Na jaribio la Amini kutwaa sehemu ya mkoa wa Kagera wa Tanzania kwenye mwaka 1978 lilisababisha vita ya Kagera baina ya Tanzania na Uganda na mwisho wa utawala wake Amini. Amini alikimbia kukaa ugenini Libya na baadaye Saudia alipoishi hadi kifo chake mwaka 2003. Ni wapi alikotoka Idi Amin Dada? Hakuna uhakika juu ya mwaka na mahali alikozaliwa. Amini mwenyewe hakuandika kumbukumbu ya maisha yake wala hakuagiza taarifa rasmi juu ya maisha yake. Vyanzo mbalimbali vinasema ya kwamba alizaliwa mnamo mwaka 1925 Koboko au Kampala. Mtafiti Fredi Guedeko amedai Amini alizaliwa Mei 17 ya mwaka 1928, lakini hii imepingwa. Mwanawe Amini Hussein alisema babake alizaliwa Kampala mnamo mwaka 1928. Kufuatana na Fredi Guedeko wa chuo kikuu cha Makerere, Idi Amini alikuwa mwana wa Andreasi Nyabire aliyezaliwa mwaka 1889 na alifariki dunia mnamo mwaka 1976, wa kabila la Wakakwa, ambaye alikuwa Mkatoliki aliyehamia Uislamu mnamo mwaka 1910 na akabadilisha jina lake kuwa Amini Dada na akampa mwana wake wa kwanza jina hilo. Idi Amini alilelewa na mama yake bila ya baba katika kijiji cha ndani ya Uganda kaskazini magharibi. Kufuatana na Guedeko, mama yake Amini Asa Aate aliyezaliwa mwaka 1904 na alifariki dunia mwaka 1970. Alikuwa mganga wa kienyeji aliyetibu watu kwa mitishamba. Amini alisoma miaka kadhaa kwenye shule ya Kiislamu huko Bombo kuanzia mwaka 1941. Je, Idi Amini alikuwa ni mwanajeshi? Baada ya miaka michache ya shule na kazi ndogo ndogo, aliajiriwa mnamo mwaka 1946 na afisa Mwingereza wa jeshi la kikoloni King's African Rifles KAR. Aliingia jeshini huko Jinja akifanya kazi ya msaidizi jikoni, akiendelea kupokea mafunzo ya kijeshi. Baadaye Amini alidai ya kwamba alilazimishwa kuhudumia huko Burma katika vita kuu ya pili ya dunia. Mnamo mwaka 1947 alihamishiwa Gilgil, Kenya. Mnamo mwaka 1949 alitumwa kaskazini kwa kupigania waasi wa Somalia huko. Tangu mwaka 1952 Kikosi chake kilihudhuria katika juhudi za kupambana na wanamgambo wa Mau Mau karibu na Mlima Kenya. Aliendelea kupanda vyeo vilivyopatikana kwa Waafrika katika jeshi la KAR na muda mfupi baada ya uhuru alipewa cheo cha luteni, yani afisa kamili katika mmoja wa Uganda wawili. Baada ya uhuru wa Uganda mnamo mwaka 1962 alikuwa captain, halafu mwaka 1963 akawa meja. Mnamo mwaka 1964 alikuwa makamu wa mkuu na mwaka 1965 akawa mkuu wa jeshi. Mnamo mwaka 1970 akawa mkuu wa mikono yote ya kijeshi, na ilipofika mwaka 1970 akawa yeye ndiyo kamanda wa majeshi yote, yani he was promoted the commander of all the armed. Idi Amini baadaye akawa mkuu wa jeshi la mapinduzi. Amini alipandishwa cheo na Waziri Mkuu Milton Obote baada ya uasi wa wanajeshi katika Afrika ya Mashariki mwaka 1964 uliokomeshwa na askari wa Uingereza katika Tanganyika, Kenya na Uganda. Akawa makamu mkuu wa jeshi aliyekuwa bado Mwingereza. Kutoka hapa alishirikiana na Obote katika hatua za kuimarisha utawala wa waziri mkuu. Wakati bunge la Uganda lilitaka utafiti kuhusu mashtaka ya Obote kushiriki katika biashara ya siri ya pembe za ndovu kutoka Kongo, Obote aliamua kubadilisha katiba na jeshi la Amini lilimfukuza mkuu wa dola Kabaka Mutesa kwa nguvu.